Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu la michezo, tukiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Tushaanza rasmi ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu wa 2020 2021 mara baada ya kumalizika dirisha kubwa la usajili kwa msimu ambao tayari tumeuanza, ambao ilimalizika tarehe 31 mwezi wa 8 kwa mwaka huu wa 2020. Tuliona klabu Young African waliweza kutema wachezaji wengi sana wakitokea kwenye kikosi cha mwaka 2019 2020. Miongoni mwa wachezaji ambao walitemwa na klabu Young African kwa kikosi ambacho kilipita cha msimu wa 2019 2020 ni the team captain anayefahamika kwa jina la Papy Kabamba Tshishimbi, raia wa DRC Congo. Mara baada ya hapo tumeona klabu Young African wamemleta mchezaji mwingine ambaye naye anatokea katika klabu moja ya huko DRC Congo, klabu ya AS Vita, ambaye anafahamika kwa jina la Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe ataweza kutumikia namba ambayo alitumikia Papy Kabamba Tshishimbi. Swali linakuja hivi, je, kama hawa AS Vita waliamua kuachia Mukoko Tonombe aje Yanga, lakini pia kumchukua mchezaji ambaye ametoka Yanga ambaye ni Papy Kabamba Tshishimbi na kumsajili katika timu hiyo na ataendelea na ile nafasi yake ya kiungo mkabaji. Je, kati ya Yanga Sports Club lakini pia na AS Vita ni nani ambaye ameona zaidi? Ni swala ambalo limeweza kuzua mijadala kupitia mitandao ya kijamii mara baada ya Kabamba Tshishimbi kusajiliwa kwenye timu hiyo ya AS Vita ya huko DRC Congo, lakini pia na mchezaji ambaye ametoka huko DRC Congo Mukoko Tonombe kusajiliwa kwenye timu ya Young African, na wadau wakaanza kujadili mara hili mara lile. Je, unahisi kati ya Yanga au AS Vita ni wapi ambao wamepata mchezaji ambaye ni bora zaidi? Huyu katoka Yanga na huyu katoka AS Vita, huyu kaenda AS Vita na huyu kaenda Yanga. Yanga au Vita Club, nani mwenye jicho sahihi? Kiungo mkabaji wa Yanga kaenda Vita Club na wa Vita Club ametua Yanga. Kidogo inafikirisha kuwa Yanga wanaweza kuwa na jicho zaidi ya Vita au Vita hawajaona kuliko Yanga. Acha tujifunze kitu. Nadhani utaweza kutuambia, je, kati ya AS Vita lakini pia na Club Young African ni wapi waliona sahihi? Hawa kumchukua Papy Kabamba Tshishimbi au hawa wengine Yanga Sports Club kumchukua Mukoko Tonombe? Lakini pia tukiangalia swala lingine ni Patrick Sibomana, ye ametoka huku Tanzania anaelekea Zesco ya huko Zambia. Na ni kwa nini wachezaji wakija huku wanakuja kwa status kubwa, hawafanyi vizuri, alafu wanaelekea timu nyingine, na timu wanazoelekea unakuta zinakuwa zina ubora kuliko timu za hapa Tanzania. Je, unahisi Tanzania tunakwama wapi? Wachezaji wanakuja wanashindwa kufanya vizuri, lakini wakienda sehemu nyingine wanafanya vizuri zaidi na wanaenda timu ambazo zinakuwa zina ubora kuliko timu za hapa Tanzania. Kuhusiana na jambo hilo, unaweza kushare maoni yako kwenye pale comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao, panapo majaliwa. Asante.